Kukusanya na Kuchambua idadi. Idadi, data, idadi au nambari au tarakimu, data. Au tunasema kusanya na chambua idadi. Inaitwaje? Kusanya, gather, collect and analyze, chambua, analyze data. Tumeambiwa tumia hizi nambari pendwa za wanafunzi kuandika, kutengeneza jedwali ya tuseme tali. Sijui vile ambavyo hii inafaa kuitwa kwa Kiswahili. Kuna nambari kadhaa. Kuna 4, 2, 3, 2, 4, 3, 5, 3, 2, 4, 3, 1, 5, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 1. Haya, hapa tumeambiwa nambari idadi. Kwa hivyo hii ni nambari yenye kuna wanafunzi na walichagua hizi nambari. Kila mmoja wao aliandika nambari yao. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Haya, wangapi walichagua 1? Tuende tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo idadi ni 1, 2, 3, 4, 5. Wangapi walichagua 2? 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 1, 2, 3, 3. 5, 1, 2, 3. 2 tunaongeza 1. Tumemaliza, tumehesabu kila mtu. 5 ni 1, 2, 3. 2 ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, 4 ni 3, 5 ni 3. Haya, tunauliza kuna wanafunzi wangapi darasani? Ha? Wanafunzi wangapi? Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kwa hiyo wanafunzi ni wangapi? Ni 25. Unahesabu kila chaguo la mtu. Chaguo, choice, every, kila namba pendwa. Tunaulizwa, ni namba gani iko na idadi ya juu? Ni namba gani iko na idadi ya juu? Sana sana idadi ya juu ni 3. 3 ndio iko na idadi ya juu. Au iko na yamkini ya juu, likelihood. Au iko na, tunaweza sema uwezekano. Gani iko na idadi ya chini? Gani? Ni 4 na 5.
4 na 5 ndo ziko na idadi ya chini. Haya, leseni imeisha hapo, asanteni.